Amen, amen. Natamani sana nikufundishe juu ya mstari huu. Biblia inaposema kwamba katika kitabu cha Yeremia 33 na ule mstari wa 3 anaposema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Tafsiri yake ni kwamba Mungu anachokihitaji kwako ni wewe kumuomba yeye, ni wewe kumuita wakati wa shida, ni wewe kumuita wakati unahitaji msaada wa aina yoyote. Yamkini unaweza ukawa unapitia changamoto ambayo hujui mwisho wake ni nini, hauelewi itakuwaje, hauelewi utaishije. Yamkini ni magonjwa yamekusonga sana kiasi kwamba hauna matumaini yoyote, lakini hapa Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Tafsiri yake, yamkini hujawahi kukutana na jambo kubwa kwenye maisha yako, lakini unapomwita Mungu anayafunua mambo makubwa na magumu ambayo watu wengine wakiyatazama wanaona ni ngumu kuchukulika, ni vigumu kuyabeba. Wakati mwingine wakikutazama, unapokuwa umeyapata hayo mambo makubwa na magumu, wanawaza mbona fulani alishindwa, mbona fulani hakuweza kufikia hii hatua. Lakini wewe unapofika kwenye hiyo hatua ya ukuu na kubwa zaidi ambayo ilionekana kuwa ni ngumu kwa watu wengine, ile inatengeneza ushuhuda. Ndio maana Mungu anasema kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu ni mkuu kuliko hali ngumu ya uchumi. Mungu ni mkuu kuliko ugonjwa ulionao. Mungu ni mkuu kuliko hali ya maisha ulionayo. Mungu ni mkuu kuliko jambo lolote ambalo unaliona kwako haliwezekani. Yamkini ni shida ngumu ambayo unaipitia, huoni kufanikiwa, huoni kupiga hatua, lakini Mungu ni mkuu kuliko mambo yote ambayo kwako wewe unayaona ni magumu. Ninakuombea sana, Mungu akusaidie, umwite kwenye shida yako, akuitikie, akuonyeshe mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Usikate tamaa kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Usikate tamaa kwa sababu Mungu amepanga kukufanikisha. Usikate tamaa kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa kwa sababu mbingu zimefunguliwa kwa ajili yako. Usikate tamaa kwa sababu malaika wametumwa kwa ajili yako kusudi tu uokolewe na utolewe kwenye